هذا القرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ahsa kulla shay'in adada wa ja'ala likulli shay'in amada wa la yushriku fi hukmihi ahada daiman wa abada. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, muda huu niko mbele yenu kwa kuwapa faida nilionayo, na mimi nataka kukumbusheni mambo mawili: faida ya kusema ukweli na hasara ya kusema uongo. Kuhusu ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kweni wasema kweli. Ndugu zangu, kwa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe tunashirikiana na wanaosema ukweli. Kuhusu madhara na faida, mtume wetu anasema inna sidqa yahdi ila albirr, na hakika si vinginevyo ukweli huongoza mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika wema huongoza mtu katika pepo. Wa inna arrajula la yakdhubu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na hakika mtu anakuwa mkweli mpaka anaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni msema kweli. Hii ni faida ya mtu kuwa mkweli. Ama hasara ya kusema uongo, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, na hakika mtu muongo, na kila uongo unamuongoza mtu katika uovu, na uovu vile vile unamuongoza mtu katika moto. Na hakika mtu anakuwa muongo mpaka anaandika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni muongo mno. Ndugu zangu, tuzinduke kwa aya hii ili tuweze kufaulu. Wa ila huna